Kwa namna mchezo ambavyo unasubiriwa wa Young Africans ambao watakuwa wenyeji dhidi ya Pyramids Football Club, pressure inazidi kuwa kubwa na uongozi wa Yanga ama Young Africans wameamua kuweza kushusha mtaalamu mpya kabisa kwenye kikosi hicho kwa ajili ya kuweza kukabiliana na Waarabu. Sasa mtaalamu ni kwenye eneo lipi ama atakuwa anafanya nini? Ambatana na mimi kupitia hapa Voice Kitaa TV kila siku na kila wakati, ili uwe miongoni mwa watu ambao watakuwa wanafikiwa na taarifa hizi na ripoti mbalimbali kwa urahisi zaidi. Jiunge tu kwa kusubscribe. Baada ya hapo tayari utakuwa mwanafamilia wa Voice Kitaa TV. Lakini nikukumbushe kwamba ni ruksa kuweza kushare taarifa hizi na rafiki yako na mtu yeyote yule wa karibu yako kwa kadri ambavyo unakuwa unaweza kuzipata. Unaweza kuzipata sehemu nyingine yoyote. Mimi niko tayari na kukaribisha hapa ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Haya, hali ya hewa inaruhusu kabisa na tunazitazama taarifa na ripoti mbalimbali ambazo zimeendelea kutufikia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Pressure inazidi kuwa kubwa kuelekea kwenye mchezo wa kombe la shirikisho ama mchezo wa kimataifa ambao Young Africans, timu pekee ambayo inaiwakilisha Tanzania kwenye michuano hiyo ya kimataifa, itawakaribisha Waarabu kutokea pale nchini Misri, na wazungumzia Pyramids Football Club siku ya tarehe 27 ya mwezi huu wa 10 katika uwanja wa CCM Kirumba pale jijini Mwanza kwenye mchezo wa hatua ya mtoano. Na baada ya hapo Young Africans itasafiri mpaka nchini Misri, Cairo pale kwa ajili ya kuweza kucheza mchezo wa marudiano ambao utapigwa Novemba 3 mwaka huu 2019. Sasa ili kuhakikisha kwamba wanakuwa na kikosi imara na kabla ya kuweza kuwavaa Waarabu hao, timu ya Pyramids kutokea pale nchini Misri, uongozi wa Young Africans umeongeza nguvu katika benchi la ufundi kwa kumleta daktari mwingine ambaye atakuwa akifanya kazi hapo. Makamu mwenyekiti wa Young Africans Frederick Mwakalebela amethibitisha na kusema kuwa wameongeza nguvu katika upande wa madaktari ili kupunguza majeruhi yanayokuwa yasiyokuwa ya lazima kwenye kikosi. Namnukuu hapa, anasema hivi: tumeongeza nguvu upande wa madaktari ambapo kuna baadhi ya madaktari tumewaongeza ikiwa ni sehemu ya maandalizi dhidi ya Pyramids ili kupunguza majeruhi ambayo yanakuwa si ya lazima. Madaktari watakuwa karibu na kila mchezaji kwa kuangalia mmoja mmoja ili kuhakikisha wanajiandaa tukiwa na lengo la kumsaidia kocha wetu Mwinyi Zahera aweze kuwa na kikosi kipana kitakachoweza kumsaidia. Wachezaji ambao pia walikuwa majeruhi kwa sasa wanaendelea kuimarika na wanapatiwa matibabu kwa utaratibu zaidi kuweza kuhakikisha wanakuwa fiti haraka. Alisikika akizungumza Frederick Mwakalebela, na mimi naishia hapo kumnukuu kwenye hicho ambacho ameweza kukizungumzia kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Pyramids Football Club. Kwa hiyo lengo ni moja tu, kwa kumleta mtaalamu mwingine kwenye benchi la ufundi, na mzungumzia daktari, ili kuweza kukidhi mahitaji ama kuweza kupata msaada ambao utakuwa ni mkubwa kulingana na watu ambao wanaweza kupata majeraha, lakini pia kuweza kusaidia majeraha yale mengine ambayo si ya lazima sana, ambayo yanaweza kumweka mtu nje kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni jambo zuri, ama naweza kusema kwamba ni hatua nzuri ambayo Young Africans wameweza kuichukua, kwa maana kwamba wanaangalia wao wenyewe, wanafahamu kabisa kwamba kwenye idara ipi timu yetu haina mtu ama ina watu wachache, basi anahitajika kuweza kuongezwa mtu ama kuweza kumleta mtu mwingine ili tu kuweza kuongeza nguvu na kuweza kuleta makali kwenye kikosi cha Young Africans. Mabingwa hao sasa wa kihistoria wanajiandaa kuweza kusafiri kuelekea pale jijini Mwanza ambapo wataweka kambi hapo huku wakiwasubiria Waarabu. Lakini pia kuna taarifa kuhusiana na mchezo pia wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara ambao Young Africans watacheza wakiwa pale jijini Mwanza. Kwa ripoti mbalimbali ambazo zinaendelea kutufikia, ni kusihi tu uendelee kuifuatilia hapa Voice Kitaa TV, kwa sababu zote zitakapokuwa tu zimetoka taarifa, basi utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kufanikiwa kufahamu kila ambacho kinaendelea, kwa sababu ya mambo mengi ambayo yapo kwa sasa. Hali ya hewa huku ukiwa umetulia nyumbani, kama umeshindwa kabisa kutoka, huku unaifuatilia Voice Kitaa TV, lakini pia mkaribishe ndugu yako na rafiki yako, mwambie ajiunge kwa kusubscribe. Baada ya hapo atakuwa anafikiwa nazo kwa urahisi zaidi popote pale ambapo atakwepo. Kwa sasa mimi natia nukta. Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Ever. Wakati mwingine tena.